Hilo lilikuwa shauri la pili. Shauri la tatu lilikuwa ambalo linamhusu Hassan Bumbuli. Mahudhurio yalikuwa kama nilivyokwisha soma hapo juu, na mlalamikiwa alisomewa shitaka la kutoa taarifa za uongo kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mlalamikiwa ilielezwa kuwa mnamo tarehe 14 Agosti 2020 akiwa afisa habari wa klabu ya Yanga African Sports Club alitoa taarifa za uongo na upotoshaji katika suala lililohusu shauri la mchezaji Bernard Morrison kupitia Wasafi Media kipindi cha michezo cha asubuhi, ambapo alisema kuwa Yanga haijapewa nakala ya hukumu ya shauri la Morrison, huku akifahamu kwamba nakala hiyo ilikuwa tayari imechukuliwa siku moja kabla na chombo hicho, yani klabu ya Yanga. Swala hili ni kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Maamuzi ya kamati baada ya kusikiliza mashtaka dhidi yake na kumsikiliza yeye mwenyewe, kamati ilifikia maamuzi yafuatayo. Kwanza, Hassan Bumbuli atalipa faini ya shilingi milioni 5, na pili, anapewa onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya miaka 2 kuanzia tarehe ya leo. Haki ya kukata rufaa pia amejulishwa. Hayo ndio maamuzi ya kamati ya maadili ya TFF katika kesi hizi tatu ambazo zilikuwa mbele yake.